بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Tunaendelea na darasa zetu chini ya risala hii adhima min akhlaqi al-anbiya'i alayhim assalam. Na jana katika darasa yetu tulianza kusoma kile ambacho amekiita muallif hafidhahu Allah ta'ala min thamarati at-takhalluqi bi akhlaqi al-anbiya'i, miongoni mwa matunda na faida za kujipamba na tabia za manabii. Tukayasoma maelezo ya mwanzo kama utangulizi, kisha tukaanza kusoma hayo matunda na hizo faida ambazo Muislamu atazipata kwa kujipamba na tabia za manabii. Tukaisoma faida ya kwanza na ya pili. Hadha dars ams, hilo ni darasa la jana. Waliomu insha Allah taala nuwasil, na leo tunaendelea na darasa la leo. Thalithan, ay min thamarati at-takhalluqi bi akhlaqi al-anbiya, miongoni mwa matunda ya kujipamba na akhlaqi za manabii. Jambo la tatu anasema Sheikh hafidhahu Allah ta'ala, thalithan ziyadatu al-iman billahi azza wa jalla, dhalika لأن أخلاق الأنبياء عليهم السلام تجمع فضائل الأعمال والأقوال، والتمثل بفضيلة واحدة يزيد إيمان العبد، فكيف بفضائل كثيرة ناهيك إذا كانت تلك الفضائل من أعمال الأنبياء عليهم السلام وأقوالهم. Anasema la tatu ni kuzidi imani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ziyadatul imani billahi azza wa jalla, ni kuzidi imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hili linapatikana kwa watu kujipamba na tabia za manabii. Kivipi? Asema dhalika lianna akhlaq al-anbiya'i, na hilo ni kwa sababu ya kwamba hakika tabia za manabii alayhimus salam, juu yao ishuke salamu, tajma'u fadail al-a'mali wal aqwal, tajma'u zinakusanya hizo tabia za manabii yaliyo bora katika a'mali au zilizo bora katika a'mali na aqwali. Wadhālika, na hilo, lianna akhlaq al-anbiya'i alayhim salam, ni kwa sababu hakika tabia za manabii ishuke juu yao salamu, tajma'u zinakusanya hizo tabia zao, fadhail al-a'mali wal aqwali, yaliyo bora katika matendo na maneno. Naam, kwa maana ndani ya akhlaqi za manabii panapatikana tabia nzuri nzuri bora, kadhalika yanapatikana maneno mazuri mazuri yaliyo bora. Hayo yanapatikana kwenye akhlaqi za manabii. Sasa nasema watamathulu bifadilatin wahidatin yazidu iman al-abd, na kutekeleza fadhila moja tu huzidisha imani ya mja. Na hilo lafahamika, sawaun fadilatun amaliya au fadilatun qawliya, ni mamoja hilo jambo bora ni la kimatendo au ni la kimaneno. Watamathulu bifadilatin wahidatin, na kutekeleza Fadhila moja tu, jambo moja la fadhila, yazidu iman al-abd, hilo linaizidisha imani ya mja. Yafahamika hiyo. Sheikh yasema fakaifa bifadhaila kathira, vipi sasa itakavyokuwa kwa fadhila nyingi? Ni kama swali hilo. Fakaifa bifadhaila kathiratin, vipi jambo litakuwa kwa fadhila nyingi ikiwa mtu akitekeleza jambo moja tu la kifadhila imani yake yaongezeka. Haya, hali itakuwaje akitekeleza mengi? Aljawab, unalo wewe, kwa maana ya kwamba akitekeleza mambo mengi ya fadhila basi imani yake pia itapanda kwa wingi sana. Sasa asema nahik, achilia mbali, idha kanat tilka alfadailu, pindi yatakapokuwa hayo mambo ya fadhila, min a'mali al-anbiya'i alayhim salam, ni katika matendo ya manabii juu yao ishuke salamu, wa aqwalihim, na ni katika maneno yao. Yani ikiwa matendo bora tu yanaongeza imani kwa uchache na kwa wingi, haya jambo litakuwaje ikiwa hayo matendo bora ni katika matendo ya manabii au katika kauli zao? Bila ya shaka fadhila zake zitakuwa ni kubwa zaidi na imani itapanda kwa wingi zaidi. Ndio akasema nahik, achilia mbali, idha kanat tilka alfadailu min a'mali al-anbiya'i alayhim salam wa aqwalihim, kwa maana ikiwa ni hivi basi imani kuzidi ni kwa kiwango kikubwa sana, ikiwa hayo matendo ambayo mtu anayafanya ni katika matendo ya manabii au hayo maneno ambayo mtu ayasema ni katika maneno ya manabii, imani yake yatarajiwa kupanda maradufu. Naam, hiyo ni faida ya tatu. Rabi'an, faida ya nne tunayoipata kwa kuzisoma tabia za anbiya, albu'du an talbisi shaitani wama yuhassinuhu lil'abdi min sayyi al-aqwali wal a'mal. Hiyo ni faida kubwa sana. Albu'du an talbisi shaitan ni kuwa mbali kutokana na upotoshaji wa shaitan. Talbis ni kuwa mbali, an talbisi shaitan, kutokana na upotoshaji wa shaitan. Wama yuhassinuhu lil'abd, na yale ambayo anayapamba huyo shaitani kumpambia mja, min sayyi al-aqwali, katika zilizo mbaya katika kauli, wal a'mali, na katika matendo. Shaitan kazi yake kubwa ni mpotoshaji, ataka kuwatoa watu katika haki itokayo kwa Allah na kuwatia katika batil iliyokatazwa. Bali katika tabia zake ni kuyapamba mambo ya shari, akayapamba kwa mja yale mambo mabaya katika maneno na vitendo, yeye huyapamba katika jicho la mtu yakaonekana ni mazuri sana. Hii ni kazi yake sheitani. Sasa kwenye kuzisoma hizi tabia njema za manabii tutaweza kukaa mbali tukajiepusha sisi na upotoshaji wa sheitani na yale ambayo anayapamba kwa mja katika yaliyo mabaya katika maneno na matendo. Sheikh aendelea asema, fa idha takhallaqa al-abdu bi akhlaqi al-anbiya'i alayhim assalam, na pindi atakapojipamba mja kwa tabia za manabii alayhim assalam, thumma arada ash-shaytanu tazyina sayyi al-amali lahu, kisha akataka shaytan kuipamba iliyo mbaya katika amali kwake yeye, yani kwa huyu mja. Thumma arada shaitanu, kisha akataka shaitan tazyina sayyi al-amali lahu, kuipamba amali mbaya kwa huyo mja. Sheikh yasema shaitani atakapotaka kufanya hivyo, tadhakkara al-abdu, atakumbuka mja huyu. Tadhakkara al-abdu, atakumbuka huyu mja, anna al-anbiyaa alayhimus salam, kwamba hakika manabii alayhimus salam ab'adu an-nasi an dhalika, ni waliombali zaidi katika watu na jambo hilo. Atalikumbuka hili kwamba hapana, manabii wako mbali kabisa na mambo haya mabaya ambayo sheitani anayapamba. Sasa ukikumbuka hilo utapata fursa ya kuliepuka. Tadhakkara al-abdu, atakumbuka mja, anna al-anbiyaa alayhimus salam, kwamba hakika manabii alayhimus salam ab'adu an-nas an dhalik, ni walio mbali zaidi katika watu na jambo hilo la kukubali ushawishi wa sheitan. Asema fatatayaqadu nafsuhu, na hapo itaamka nafsi yake, kwa maana itapata uhai na muamko. Fatatayaqadu nafsuhu, na itaamka nafsi yake, yani kama ilikuwa kwenye ghafla, kwenye kughafilika na kuzubaa, basi nafsi itazinduka na kuamka. Si hilo tu, asema wayazjuruha wayardauha, bali na ataikemea hiyo nafsi huyo mja. Wayazjuruha, na ataikemea nafsi hiyo. Wayardauha, na ataihofisha, anil iqdami alayhi, kutokana na kusonga mbele kwenye hilo jambo baya. Wayazjuruha, na ataikemea nafsi hiyo. Wayardauha, na ataihofisha hiyo nafsi, anil iqdami alayhi, kutokana na kusonga mbele kuliendea jambo hilo baya. Kwa maana kuyasoma haya mambo mazuri waliokuwa nayo manabii yanasaidia katika kuziamsha nafsi, na anakuwa Muislamu ameamka. Watakunu nafsuhu yaqdana, kadhalika inakuwa nafsi yake iko hai, iko macho, na anapata ujasiri wa kuikemea nafsi na kuitisha hiyo nafsi kutokana na kuyaendea mambo mabaya. Ni kwa sababu una mafunzo mazuri kutoka kwa manabii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innal ladhina ittaqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Al-A'raf. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innal ladhina ittaqaw, wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala, wacha Mungu, idha massahum ta'ifun minash shaitan, pindi likiwapata wao pepesi kutokea kwa sheitani. Wengine wanasema telezesho, taifu likiwapata wao telezesho minashaitani, kutokea kwa sheitani, yani sheitani anapowahadaa na akawaingiza katika mtego na wao wakakubali kutegeka. Wacha Mungu walivyo, wakipatwa na hadaa ya sheitani kama hii, tadhakkaru, Allah anasema mara tu hukumbuka, fa idhahum mubsirun, tahamaki wao ni wenye kuiona haki na kuiona njia ya sawa. Tadhakkaru, mara tu hukumbuka, yani wacha Mungu, fa idhahum mubsirun, na tahamaki au ghafula wao ni wenye kuona haki. Kwa maana attaqiyu, mcha Mungu mu'min, anaweza akateleza, sheitani akamchota na hadaa zake, lakini hakawii kukumbuka, Kwa maana akitegwa akategeka, basi haraka sana huwa anaufungua mtego, anakumbuka na anarudi katika usawa kuiona njia ya haki. Maneno ya sawa sawa haya. Lakini faida ya tano katika faida za kusoma tabia za manabii, asema husnu taamuli ma'al mad'uwina minan nasi umuman. Tunapata faida hii vile vile, ni uzuri wa kuamiliana pamoja na wale wenye kulinganiwa. Husnu taamuli ma'al mad'uwina, ni uzuri wa kuamiliana pamoja na wale wenye kulinganiwa, minan nasi umuman, katika watu wote kwa ujumla. Tumejifunza sisi namna ya kutaamal na wale tunaowalingania kwa kuwatizama manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala walivyoishi na wale wanaowalingania katika dini. Yakulu Sheikh, fal anbiya'u alayhimus salam yuballighuna aqwamahum risalati Allahi azza wa jalla. Manabii alayhimus salam wanawafikishia watu wao jumbe za Allah azza wa jalla mwenye ushindi na utukufu. Hiyo ndio kazi yao, kufikisha ujumbe kwa watu. Fal anbiya'u alayhimus salam yuballighuna aqwamahum risalati Allahi azza wa jalla lahum. Manabii alayhimus salam wanafikisha kuwafikishia watu wao zile jumbe za Allah mwenye utukufu na ushindi kwa wao, ndio kazi yao. Wayuraghibunahum fil khair, na wanawatia shauku, wanawatia hamu. Wayuraghibunahum fil khairi, na wanawatia shauku wao katika khairi, yani wanawahamasisha watu wao juu ya kukimbilia khairi. Wayuhadhirunahum minasharri, na wanawatahadharisha wao kutokana na shari. Hiyo ndiyo kazi ya manabii. Asema wayatahammaluna inadahum, na wanastahamilia inadi zao. Wayatahammaluna inadahum, na wanastahamili, kwa maana wanavumilia inadi zao, kwa maana inadi za watu wao. Watu wajeuri kweli kweli, hawasikii. Watu wanafanya hila, manabii wakiwaambia hivi wao wasema hivi, wakiambiwa fanyeni hivi wafanya vingine, watukutu. Lakini manabii wa Allah wanavumilia inadi zao. Kwa nini? Rajaa hidayatihim, rajaa hidayatihim, kwa ajili ya kutarajia kuongoka kwao. Manabii wanakuwa na tamaa kwamba hawa watakuja kuelewa, hawa wakaongoka. Kisha Sheikh yasema wala yashmatuna bihim inda wuqu'i al'uqubati alayhim, na wala hawafurahi furaha ya uadui kuwafurahia wao, yani hawa watu wao. Wala yashmatuna bihim, na wala hawafurahi furaha ya uadui kwa jamaa zao. Inda wuqu'i al'uqubati alayhim, wakati wa kushuka adhabu juu yao. Hayo tuliyasoma hapo nyuma. Tabia hii manabii hawana, yani kuchekelea majanga yanayowakuta watu wao, walikuwa hawana tabia hii. Sheikh anasema fatilka al-akhlaqu an-nabawiyya, sasa hizi tabia za kinabii, fatilka al-akhlaqu an-nabawiyya, sasa na hizi tabia za kinabii, idha tadhakkaraha du'atul khair, pindi watakapozikumbuka tabia hizo walinganizi katika kheri, walazimuha, na wakashikamana nazo, kwa maana wakazilazimu, wakashikamana nazo, adhuma ajruhum, utakuwa mkubwa ujira wao, wakathura naf'uhum, na yatakuwa mengi manufaa yao, wakanu qudwatan lighairihim fi jami'i umurihim, wakanu, na watakuwa qudwatan lighairihim, ni mfano bora wa kuigwa kwa wengine, fi jamii umurihim, katika mambo yao yote. Na watakuwa qudwatan lighairihim, ni mfano bora wa kuigwa kwa wengine, fi jamii umurihim, katika Mambo yao yote. Naam. Faida ya sita baada ya hiyo asema husnu taamuli ma'al aqrabin, na haya tuliyasoma, uzuri wa kuamiliana pamoja na ndugu wa karibu. Tuliona anbiyaullahi subhanahu wa ta'ala walikuwa ni kiigizo kizuri sana katika miamala yao na familia zao, wazazi wao, wake zao, watoto wao na jamaa zao wa karibu. Manabii walikuwa na muamala bora kabisa wa kulinda udugu na damu. Hilo tulilisoma huko nyuma. Sheikh alirudia hapa kama kusisitiza hivi na kutilia mkazo. Husnu taamuli, tumepata faida hiyo, uzuri wa kuamiliana ma'al aqrabin, pamoja na ndugu wa karibu. Bad'an bil walidain, kwa kuanzia kwa wazazi wawili. Bad'an bil walidain, kwa maana huo uzuri wa kuamiliana unaanza hapa kwa kuanzia kwa wazazi wawili, al-ab wal um. Hapo anakusudiwa mama na baba, na wale wenye kuzalikana na huyo baba na huyo mama, kwa maana ndugu wa baba tuwaita humu mwetu baba mkubwa, baba mdogo, au ndugu wa mama, mama mkubwa, mama mdogo na mfano wao. Bad'an bilwalidain, kwa kuanzia kwa wazazi wawili, wal auladi, na watoto. Asema fal muslimu ya'tani bibirri walidayhi, na muislamu anatilia umuhimu kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Falmuslimu ya'tani, na muislamu anatilia umuhimu bibirri alwalidain, kwa kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Kama kana al-anbiya'u alayhimus salamu kadhalik, kama walivyokuwa manabii wa Allah alayhi salam kama hivyo. Manabii walikuwa ni watu wa kujali jamaa zao na familia zao. Asema wayatani bitarbiyati auladihi, na huyo muislamu anatilia umuhimu malezi ya watoto wake. Wayatani bitarbiyati auladihi, na anatilia umuhimu malezi ya watoto wake. Kama kana al-anbiya'u kadhalika, kama walivyokuwa manabii alayhimus salam kama hivyo. Wayasilu rahimahu, na anakiunga kizazi chake. Wayatawaddadu ilaihim, na anaonyesha mapenzi kwa wao, yani kwa watu wa familia yake, aonyesha mapenzi na kujipendekeza. Yani watakiwa ujipendekeze kwa watu wako, maadamu ni ndugu zako, basi jikombe kombe kwao kwa lengo la kuunga udugu, kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wayasilu rahimahu, na anakiunga kizazi chake. Wayatawaddadu ilaihim, na anaonyesha mapenzi kwa wao, yani kama vile anayalazimisha yale mapenzi. Kama kana al-anbiya'u alayhimus salam kadhalik, kama walivyokuwa manabii alayhimus salam kama hivyo, kwa maana katika hali kama hiyo. Wa huna yuqal, na hapa sasa itasemwa, inna man ahmala sha'na walidayhi, hakika yule ambaye ameterekeza jambo la wazazi wake wawili. Inna man ahmala sha'na walidayhi, hakika yule ambaye ameterekeza, amepuuza jambo la wazazi wake wawili, lihujjati at-tafarrughi lida'wati an-nas, kwa hujja ya kuwa faragha kwa ajili ya kuwalingania watu, ajifanya kwamba yeye ni dai mkubwa, kashughulishwa na da'wa mpaka amesahau wazazi wake, eti yuko mjini anafanya da'wa, aandaa mihadharati, durus, daura, warsha mbalimbali, kama ni mwandishi aandika, lakini wazee wake wako huko kijijini huko, hata hana habari nao, hajui wanaishije, kawatupa kabisa. Mjishekhe hilo limeshughulishwa na dini. Huyu anapashwa hapa habari zake huyu. Asema inna man ahmala sha'na walidayhi, hakika yule ambaye ameliterekeza jambo la wazazi wake wawili, lihujjati tafarrughi lida'wati nnas, kwa hujja ya kujitenga kwa ajili ya kuwalingania watu, au talabil ilmi, au kwa ajili ya kutafuta ilmu. Mwanafunzi huyo tafuta ilmu, basi ile ilmu imemshughulisha mpaka amewasahau wazazi. Mzee wako aumwa huku, mimi ni kwenye durusi. Haya, kazidiwa, tumemtoa nyumbani sasa kaenda hospitali, basi na mimi huku darasa ndio zimechanganya. Haya, mama yako huku amekata kauli sasa, da, ndio tumeingia risala ya mwisho sasa. Ajifanya kwamba asoma sana. Sheikh anasema fa inna tilka al-a'dhar wahiyatun mardudatun, kwa hakika hizo nyudhuru hizo ni dhaifu, mardudatu, zenye kukataliwa. Wahia ay dhaifa, hazina hoja yoyote. Dhalika, na hilo, anna al-anbiyaa alayhi salam, ni kwamba hakika manabii alayhi salam, hum ahrasu nnasi ala da'wa, wao ni wenye pupa zaidi katika watu juu ya da'wa. Ukizungumzia da'wa wewe huwezi kuwafikia manabii bwana. Wa hum ma'a dhalika abarru nnasi biwalidihim, na wao hao manabii pamoja na hilo ni wenye kutenda wema zaidi katika watu, kuwatendea wema wazazi wao. Wa aktharu nnasi inayatan biauladihim, na ndio wakubwa zaidi, ndio wingi zaidi katika watu kwa kutilia umuhimu, kwa kujali watoto wao, wa buyutihim, na kuzijali nyumba zao. Jambo la da'wa, jambo la kutangaza ilmu halikuwashughulisha eti mpaka wakawasahau wazazi wao au wakawasahau watoto wao na nyumba zao. Imekuwa ni dai wewe hujui watoto wako wamekula nini, wamelalaje, kama wanaumwa dawa wameshapata au bado. Wewe ni mtu wa safari tu, rihla baada rihla. Ukitoka safari hii ya kusini utakwenda kaskazini, kutoka kaskazini magharibi, sahibu safar, lakini nyumba yako yaangamia, watoto wako hawana huduma wala wazazi wako, Wewe wajitia kwamba umeshughulishwa sana na da'wa. Si kweli bwana, si kweli. Manabii hawakuwa hivyo. Yani hapa tunapata faida watu wote hapa. Mkuku unaingia kwa ncha mbili, huku na huku, si ndio eh? Asema fa ihmalu amri alwalidain, sasa kulipuuza jambo la wazazi wawili, wal auladi, na watoto, munafin li amri Allah ta'ala, jambo hili lapingana na amri ya Allah ta'ala, wa mujanibun li akhlaqi al-anbiya'i alayhim salam, ay wa mukhalifun, na ni lenye kukhalifiana, ni lenye kwenda kinyume. Wa mujanibun, na jambo hili ni lenye kwenda kinyume li akhlaqi al-anbiya'i alayhim salam, na tabia za manabii alayhim salam. Walidha, na kwa hilo basi, famaa kathrati mashaghili nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pamoja, angalia mfano huu tumeusoma huko nyuma, ndio maana napita mbio. Walidha, na kwa hivyo, maa kathrati mashaghili nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pamoja na wingi wa shughuli za mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, min istiqbali wufudin, ikiwemo kuipokea misafara, wageni wakija mtume awapokea, wa qiyadati juyushin, na kuyaongoza majeshi. Mtume alayhi salam ndio amiri jeshi kwenye vita. Wa iyadati marda, na kuwatembelea wagonjwa. Wa tashyi'i janaiz, na kulisindikiza jeneza. Wa taksimi ghanaim, na kuzigawa ngawira, zote kazi za mtume hizo. Wa sadaqati, na kuzigawa sadaka mbalimbali. Wa zakawat, na kuzigawa zaka mbalimbali, zote kazi za mtume hizo alayhi salatu wasalam. Ma'a dhalika kullihi, pamoja na yote hayo, fa innahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwani hakika yeye mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana qa'iman bi amri ahlihi, alikuwa ni mwenye kusimama Kwa jambo la familia yake, wa buyutihi, na nyumba zake, atamma qiyam, usimamaji uliotimia, kwa maana alisimama madhubuti barabara kwenye jambo la nyumba yake pamoja na kazi hizi ambazo twaziona. Na ndiyo maana wake zake kama vile Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha asimulia pia kazi za mkono ambazo Mtume alayhi salam alikuwa akizifanya nyumbani. Yaani pamoja na majukumu haya yote alipata wakati pia wa kuwasaidia wake zake kazi za nyumbani. Kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa watu wake wa nyumbani. Yule mwenye kusifiwa na kuonekana bora huko nyumbani kwake, basi ndiyo mtu bora huyo. Naam, ndiyo muumini bora pia baina yetu. Lakini ikiwa ni bora huku nje tu, maneno mengi, ufasaha, umaridadi, usmati, wapenda vitu vizuri vizuri, lakini ubora huo tunaokuona nao huku nje haupo huko kwako, kwamba ukiingia watu wanabinua midomo kwamba ashakuja Mr. Tabu huyo, jamani, kila mtu atafute kichumba chake ajitie. Wewe si bora bwana, wewe si bora, utakuwa watudanganya tu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wasema khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu nyinyi waumini wanaume ni mbora wenu kwa ahli zake. Kisha Mtume alayhi salam asema wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu kwa ahli zangu. Wakati mwingine wajinasibu kwamba wewe ni mbora. Hii ni faida ya sita. Faida ya saba, sabian, jambo la saba, ta'miqu ma'na alqudwati fi an-nufus. Ta'miqu ma'na alqudwa ni kuingia kwa kina maana ya kuwa mfano bora. Ta'miqu ma'na alqudwati ni kuingia kwa kina maana ya kuwa mfano bora fi nufusi, kuingia katika nafsi. Asili ni kwamba watu watakiwa wawe ni alqudwatul hasana, ni mfano bora wa kuigwa, ruwaza njema, kiigizo chema. Yatakiwa watu wawe hivyo. Sasa kwa kuzisoma hizi tabia za manabii, hili jambo tumelifahamu sana na limeingia kwa kina sana kwenye nafsi zetu. Faida hiyo, ta'miqu maana alqudwati fi nufus, kuingia kwa kina maana ya kuwa mfano bora. Maana hiyo kuingia kwa kina fi nufusi, katika nafsi. Maelezo yanatolewa, asema fa idha istash'ara almuslimu tilka alakhlaq, na pindi akizihisi muislamu zile tabia annabila zilizokuwa bora. Fa idha istash'ara, akipata hisia, akipata hisia, akizifeel hizo tabia kama mnavyosema nyinyi. Haya, fa idha istash'ara almuslimu tilka alakhlaq, na pindi akipata hisia muislamu, akiguswa muislamu na zile tabia annabila zilizokuwa bora, wal khisala asharifa, na akazihisi vile vile au akayahisi vile vile yale mambo matukufu, alkhisal alumur, wal khisala asharifata, na akayahisi yale mambo matukufu. Wa kaifa atharuha ala ashabiha, na ni kwa kiasi gani imekuwa athari yake juu ya watu wake, kwa maana juu ya wale wenye nayo mambo hayo mazuri. Wa kaifa atharuha ala ashabiha, na vipi athari yake ilivyokita ala ashabiha, juu ya wale wenye kupambika nayo, wenye kusifika nayo watu wake. Walamilina biha, na vipi athari ilivyo kwa wale wenye kuyafanyia kazi mambo hayo. Wasamiina anha, na wale wenye kuyasikia mambo hayo, athari ikoje kwao. Akiyatafakari haya Muislamu, Na akayatizama kwa watu, taammaqa maana athari alqudrati fi nafsihi, basi itaingia kwa kina ile maana ya athari njema ya kuwa mfano bora. Taammaqa maana athari alqudwa, itaingia kwa kina ile maana ya kupata athari njema ya mtu kuwa mfano bora, fi nafsihi, litaingia kwa kina jambo hilo katika nafsi yake. Taammaqa maana athari alqudwa, itaingia kwa kina maana ya athar ya kuwa mfano bora, fi nafsihi, itaingia kwa kina katika nafsi yake. Kwa maana akiyatafakari hayo atapata athar, tena athari iliyo ya kina sana kwenye nafsi yake. Si hilo tu la kuathirika, walazima dhalika, na litalazimu jambo hilo, kwa maana waadda dhalika, na litapelekea jambo hilo, hilo jambo la kuathirika yeye kwenye nafsi yake, jambo hilo la kuathirika kwenye nafsi yake litalazimu, litapelekea. Naam, walazima dhalika, na litalazimu jambo hilo, as-samta walhadiya. As-samta ay alwaqar, litalazimu au litapelekea katika utulivu na uongofu. Kwa maana athari hii anayoipata katika nafsi itampa alwaqar, itampa utulivu wasakina, ndio maana ya as-samt walhadiya, kadhalika itampa uongofu. Asema Sheikh, liyanfaa nafsahu, kwa ajili ainufaishe nafsi yake huyu Muislamu. Liyanfaa nafsahu awwala, kwa ajili ainufaishe nafsi yake kwanza, wayanfaa ghairahu thania, na amnufaishe mwingine asiyekuwa yeye kwa sehemu ya pili. Liyanfaa nafsahu awwala, kwa ajili ainufaishe nafsi yake kwanza, wayanfaa ghairahu thania, na amnufaishe mwingine kwa mara ya pili. Naam, athari ambazo mtu anazivuna kwa kusoma tabia za manabii zinakwenda kina sana kwenye moyo wake. Athari hizi hazibaki tu katika moyo, bali zinazalisha uhalisia katika maisha yake. Anakuwa ni mtu mwenye utulivu na ni mtu muongofu aliyoongoka, na anafanya kazi kwa ajili ya kuinufaisha nafsi yake na wengine. Hii wallah, kwa sababu huwezi kuwanufaisha wengine ikiwa mwenyewe hujanufaika. Huwezi kuwasafisha wengine ikiwa mwenyewe mchafu. Sawa sawa, eh? Wewe waashiria vibanzi ambavyo vimeingia wenzio katika macho yao. Toa kijibanzi hicho, toa bwana. Kuna gamba la mti limekukaa hapo jichoni, toa bwana. Hilo jiboriti ambalo limekusokota kwenye kope zako wewe umeliona? Ndio maana yake. Kwa maana mtu kwanza anasafisha nafsi yake, alafu anawasafisha wenzie. Sasa Sheikh anasema falqudwatu alfi'liya, sasa kiigizo cha kimatendo, falqudwatu alfi'liya, kiigizo chema cha kimatendo, da'watu mu'athira, ni da'wa yenye kuathiri. Wewe wallah, kwa maana matendo ya mtu ni da'wa yenye athari kuliko hata kusema, na watu wanaathirika sana na vitendo kuliko kuathirika na kusema. Falqudwatu alfi'liya, kiigizo cha kimatendo, kwa maana mfano bora unaopatikana kimatendo, huo mfano bora huo ambao unapatikana kimatendo, Sheikh anasema da'watu muathira, ni da'wa hiyo, ni da'wa yenye kuweka athari. Sasa sema fa kaifa idha dhamma ilaiha alqudwata alqawliya, fa kaifa, sasa vipi jambo litakuwa, idha dhamma ilaiha, pindi akichanganya juu yake, dhamma, akichanganya juu yake, kwa maana juu ya huo mfano bora wa kimatendo. Fa kaifa, vipi jambo litakuwa, idha dhamma ilaiha, pindi akiongeza juu yake alqudwata alqawliya, mfano bora wa kimaneno. Ikawa sasa yeye amepambika na mifano bora ya kimatendo, kadhalika amepambika na mifano bora ya kimaneno. Hapo inakuwa nurun ala nur, ni nuru juu ya nuru. Shaka yasema fakaifa idha dhamma ilaiha, vipi sasa mtu huyu akichanganya juu yake hiyo alqudwatu alfi'liya, alqudwatu alqawliya, akaongeza kiigizo chema cha kimaneno vile vile, min tibi alfadhi, ikiwemo uzuri wa matamko, min tibi alalfadhi, ikiwemo usafi wa matamko yake, wa husniha, na uzuri wake. Hana mdomo mchafu, ana matamko mazuri, anajua kusema na watu, anajua kuwakadiria watu. Huyu ni mtu mzima, huyu ni kijana, huyu ni mtoto, huyu ni mjinga, huyu wajua, huyu ni kiongozi, huyu ni mtu mwenye heshima. Anawachagua watu na ana lugha za kuzungumza na watu, na hili jambo wamelikosa watu wengi. Leo baadhi ya Waislamu ukiwatazama lugha zao wanavyozungumza na watu, utadhani ni maroboti, kwamba wameumbwa alafu wakafungwa na lugha moja tu, kwamba labda kwenye koromeo lake pale kati wa skru pale lugha yake ni moja tu, yani lugha ngumu tu, lugha zake zina ukakasi, hajui asema na mkubwa, asema na mdogo, hapa ninazungumza na viongozi, hawana lugha. Na sisi tutuhumiwa sana kwa lugha mbaya kuliko kutuhumiwa kwa mengine. Hatujui kusema na watu, na hilo jambo lina athari mbaya katika da'wa. Twajifunza hapa sasa, ndimi zetu hizi hebu tusipake rangi na uturi, zibadilike zile lugha ngumu ngumu, angalau zile lugha ngumu ziseme basi kwa wale wenye kustahiki, na wale wengine wapewe lugha zinazotakiwa. Hili ni jambo la ngapi, Bwana Abu Dhar? Jambo la saba. Jambo la nane katika faida vile vile asema maarifatu makamini naqsi fi nafs. Hizi ni faida za kinafsi tu. Maarifatu makamini naqs ni kujua vichaka vya mapungufu katika nafsi. Almakaminu ni jamu ya almakmanu. Almakmanu ni mawdhi'un yukhtafa fihi wala yuftanu lahu, ni mahala ambapo mtu atajificha alafu wala asijulikane kwamba yuko hapo. Chimbo tokajiweka hapo usijue kama yuko hapo. Vijana waita chimbo siku hizi. Maarifatu makamini naqs ni kujua maficho ya mapungufu katika nafsi. Nafsi zetu zina mapungufu yake, lakini katika firasa na katika akili na werevu ni mtu kujua kwamba mapungufu ya nafsi hii yanajificha wapi. Wajua watu wengi hata kwenye maisha hawajajua madhaifu ya nafsi za wenzao yamejificha wapi. Tukubaliana kwamba sisi tuna mapungufu katika nafsi zetu, lakini lazima upambane ujue kwamba huyu mwenzangu chimbo lake katika hiyo nafsi yake ambapo yale mapungufu yamejiweka ni wapi. Na hili jambo hata kwa wanandoa ni jambo kubwa sana. Sio tu useme kila mwanadamu ana udhaifu wake, sisi ni wadhaifu na wewe ni mdhaifu. Almar'atul aqila, mwanamke mwenye akili mwerevu, anatafuta chimbo la udhaifu wa mumewe, ajua ala, kumbe ni kwenye kona ile. Sasa anajitahidi asiingie pale kwa sababu ataharibu. Wa hakadha arrajulu, na hivyo hivyo mume atakiwa atafute kichaka cha mapungufu katika nafsi ya mkewe. Wa hakadha sisi walezi, baba na mama, mke na mume, tuyatafiti madhaifu katika nafsi za watu wetu tunaoishi nao, katika watoto na wengineo. Hili lina faida kubwa. Miongoni mwa faida zake, ichukue hiyo, utajua kwamba kama ni kutibu uanzie wapi, utajua mahala pa kuanzia. Ndiyo Manake kuna tiba zingine usipojua mahala za kuanzia huwezi kuondosha ugonjwa. Ni kama vile mwenye kuumwa UTI, ana UTI tele mpaka kipimo cha zima, alafu akichukua dawa ameza yeye mwenyewe. Madokta anakuambia hapana, ili uangamize UTI meza na wenzio, chukua dozi ya kwako alafu chukua dozi hii ya mwenzio, ndio utaangamiza ugonjwa huu, la sivyo utakufa na hizo antibiotic. Hivyo hivyo katika mambo ya kulea lazima ujue madhaifu, sijui mnanielewa. Kwa hiyo jambo la nane, maarifatu makamini naqsi fi nafs, ni kujua maficho ya mapungufu katika nafsi. Wadhalika anna akhlaqa al-anbiya'i, na hilo ni kwa sababu hakika tabia za manabii mir'atun safia. Tabia za manabii zimepigiwa mfano wa kioo kilichokuwa kisafi, si ndio? Wadhalika, na hilo, anna akhlaqa al-anbiya'i alayhim salam, ni kwamba hakika tabia za manabii ishuke juu ya usalamu, mir'atun safia, ni kioo kilichokuwa kisafi, takshifu linadhiriha, kinaonyesha kwa mwenye kukitizama kioo hicho. Takshifu linadhiriha, kinaonyesha hicho kioo. Takshifu linadhiriha, kinaonyesha kwa mwenye kukitazama kioo hicho, husna umurihi, yale yaliyo mazuri katika mambo yake, wasayiaha, na yale yaliyo mabaya. Tabia za manabii ni kama kioo bwana. Mwenye kukitazama kioo hicho ataona mazuri yake na mabaya yake. Asema fa idha arada almar'u akhlaqahu, na pindi atakapozionyesha mtu tabia zake. Fa idha arada almar'u akhlaqahu, na pindi atakapozionyesha mtu tabia zake, wa tasarrufatihi, na akayaonyesha matendo yake, ala mir'ati akhlaqi al-anbiya'i alayhim salam, juu ya kioo cha tabia za manabii alayhi salam. Takdiri ya maneno kabla sijayasema ya shekhe, atajiona uhalisia wake. Ndiyo, ukizifanya zile tabia za manabii ni kioo, alafu ukawa wajipitisha pale mbele, kama vile mwenye kujipamba anavyojiangalia kwenye kioo chake, ukajigeuza geuza pale wakati wajipamba. Mnajua sana nyinyi mambo hayo, kwa sababu mambo ya vioo ndio mambo yenu hayo. Sasa katika mambo ya tabia, wewe jalia tabia za manabii ni kioo chako, alafu unajipitisha pale, utajiona wewe, kumbe nimechukiza, Ha, nimekuwa kama kinyago. Mwenyewe wajiona pale, yale matabia yako hayaendani kabisa. Ndio maana yake. Kwa hivyo pindi atakapoonyesha au atakapopitisha mtu tabia zake na vitendo vyake, ala mir'ati akhlaqil anbiya'i alayhimus salam, juu ya kioo cha tabia za manabii alayhimus salam, arafa, atafahamu. Asema bal tayaqana, jumla mu'tarida, bali atayakinisha bima yalzam min al-akhlaq, atayakinisha kwa yale ambayo yanalazimu katika tabia, wa bima yujanabu fiha, na kwa yale ambayo yanakiukwa, yanakhalifiwa katika hizo tabia. Asema arafa, atajua, bal tayaqana, bali atapata yakini, bima yalzamu min al-akhlaqi, kwa yale ambayo yenye kulazimu katika tabia, wa bima yujanabu mughayyir as-sigha, na atayajua yale ambayo yanaepukwa fiha, katika hizo tabia. Bimaana atayajua yale yenye kulazimu katika tabia kwa kuyafanya na kuyatekeleza, na haya ni mazuri, na atayajua yale yenye kuepukwa katika tabia, na hizo ni tabia mbaya, kwa kuziwacha. Sheikh anasema maneno makubwa yanakuja hapo mbele. Fajami'u dhurufi hayatihi, ukiyatafsiri maneno kama vile sentensi ilivyo utasema hivi, fajami'u dhurufi hayatihi, na vyote katika vipindi vya maisha yake. Na hicho ni Kiswahili cha kinyume nyume. Hapo umetafsiri kama maneno yalivyo, lakini Kiswahili kizuri sasa Utasema fajami'u dhurufi hayatihi, na kipindi chote cha maisha yake. Hapo ndio sawa sawa. Fajami'u dhurufi hayatihi, na kipindi chote cha maisha yake, wa atwari mujtamaihi, na matabaka ya jamii yake, kad marra bil anbiya'i, yote hayo yamepita kwa manabii. Asema kad marra bil anbiya'i, na unaweza ukatafsiri kwa maana ni jumla unaianzia hapo. Kad marra bil anbiya'i, kwa hakika yamepita kwa manabii, na hii ndio sahihi zaidi. A'dhamu minha wa ashad, yaliyo makubwa zaidi kuliko hayo na yaliyo mazito zaidi. Fajami'u dhurufi hayatihi, yani hadha almuslim, na vipindi vyote vya maisha yake, maisha ya huyu mtu, wa atwari mujtamaihi, na matabaka ya jamii yake, kwa maana mapito ambayo umepita katika maisha yako, na matabaka ambayo umekumbana nayo katika jamii yako, hakuna geni. Usiseme kwamba wewe ndio wa kwanza au pana jambo geni. La, asema qad marra bil anbiya'i, kwa hakika yamepita kwa manabii alayhimus salamu, a'dhamu minha, yaliyo makubwa kuliko hayo yaliyokupitia wewe, wa ashaddu, bali yaliyo mazito. Ndio maana lazima tuwafanye manabii ndio kioo, kwa sababu kama unapitia wakati mgumu na unapitia misukosuko katika jamii yako, ni jamii yenye matabaka, hawa wanakukubali, wale wanakupinga, hawa wanakusifia, hawa wanakutweza, basi endelea kuwaiga manabii, utapata suluhisho. Kwa nini? Kwa sababu yote unayoyapitia manabii wamepitia makubwa zaidi. Unajipia gani wewe? Basi waige manabii, ndio maana ya maneno. Kwa hivyo qad marra bil anbiya, kwa hakika yamepita kwa manabii, a'dhamu minha, yaliyo makubwa kuliko hayo ambayo wewe wakumbana nayo, wa ashaddu, na yaliyo mabaya zaidi, yaliyo makali zaidi. Sheikh asema wa ma'a dhalika, na pamoja na hayo, lam yufariqu ahsana al-akhlaqi fi sarraihim, kwa maana wa ma'a dhalika, na pamoja na hayo yote, lam yufariqu, hawakwenda kinyume, hawakwenda kombo, lam yufariqu, hawakuacha. Zote hizo tafsiri. Ahsana al-akhlaqi, zilizokuwa njema katika tabia, fi sarraihim, katika furaha zao, fi sarraihim, katika furaha zao, wa dharraihim, na katika matatizo yao. Ma'amati nas, pamoja na watu wa kawaida, kwa maana watu wote, wa khasatihim, na pamoja na watu maalum. Manabii pamoja na vipindi vigumu walivyopitia, pamoja na jamii susuavu ambazo wameishi nazo, hawakuliacha jambo la tabia njema, waliendelea nalo katika hali za furaha, fi sarraihim, katika hali za furaha, wa dharraihim, na katika matatizo yao, katika furaha zao na matatizo yao. Maamati nnas, pamoja na watu wote, wa khasatihim, na pamoja na watu maalum, waliendelea kuyadhihirisha maadili anbiyaullah. Sasa mambo ya stress, sijui una mawazo, una msongo wa mawazo, sasa ikawa wewe unaathirika na maisha yako kwenye tabia zako, hilo ni jambo baya sana. Pana watu wako hivyo, akiudhika na mambo yake binafsi, ima kafukuzwa kazi, au kapata hasara kwenye biashara, au kakimbiwa na mke kaachwa manake, au amegombana huko, yale maji hasira utayaona kwa watu. Akija darasani kavimba, kwenye darsa mkali huyo, hata unapotaka kumsaidia jambo tayari ameshaamaki, maana pengine mdudu amtambalia, waona ni mtwe mdudu, kumsogezea mkono, niache usishike. Kuna jimende la kutambaa kaka hapo, nataka kutoa tu mahasira, lakini utakuta ameathirika na vitu vingine kando.
La, manabii hawakuwa hivyo bwana. Faida kubwa hiyo. Huu mjumuisho huu na mambo makubwa utasema ni zaidi ya yale tuliyosoma. Jambo la tisa, alhadharu min alujubi warriya walbu'du an asbabiha, ni kujihadhari kutokana na kujiona. Hili jambo tumelizungumza sana, kujinyanyua. Alhadharu min alujubi ni kutahadhari kutokana na kujiona, warriyai na kujihadhari na kuyaonyesha matendo yako ya dini, ibada zako kujionyesha, walbu'du an asbabihima, na kujiweka mbali kutokana na sababu za mawili hayo, kwa sababu za kujiona na sababu za riya, kujionyesha kwa watu na ibada zako. Mambo hayo yenyewe yawache na ujiweke mbali na mambo ambayo yatakuingiza hapo. Utahadhari jambo hilo. Kadhalika waluzumu sabili likhlasi lillahi ta'ala, pamoja na kulazimiana na njia ya kutakasa dini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Shaka anasema wa bayanu dhalika, na kulibainisha hilo, anna da'i alkhair, kwamba mlinganizi wa khairi, idha aqbala annasu alayhi, pindi watakapomuelekea watu yeye, utakapopata wafuasi, watu wamekukubali sasa, ndio uko hoti katika mji, jamii na kuona wewe tu. Shaka anasema anna da'i alkhair, kwamba hakika mlinganizi katika khairi, idha aqbala annasu ilayhi, pindi wakimuelekea watu yeye, watakatharat aljumuu alayhi, na yakawa mengi makundi kwake yeye, watakatharat aljumuu alayhi, na yakawa mengi makundi ya watu kwake yeye, ana watu wengi masha Allah, akikaa watu wamemzunguka, akitoa mihadhara yake amejaza misikiti, durusi zake zina watu. Anasema farubbama tu'jibuhu nafsuhu, huenda ikamhadaa yeye nafsi yake. Farubbama tu'jibuhu nafsuhu, huenda ikamhadaa ikamtia ujubu yeye nafsi yake, ikamtia kujiona nafsi yake, mimi tena nani kama mimi, wa na'udhu billahi min hadha al-amr. Hilo linaweza likamtokea mtu dai. Bali wayarghabu fi sama'i madhihim wa thanaihim, bali ikawa anapenda kusikia sifa zao na maneno mazuri ambayo wanayazungumza kwake. Almadhu wa thana ina maana moja. Wayarghabu fi sama'i madhihim wa thanaihim, na akawa anapenda kusikia namna wanavyomsifia yeye na kumtaja kwa uzuri. Anapenda kusikia sifa zao na kutaja kwao mambo kwa uzuri. Yani wakati mwingine anatamani asikie watu wanavyomsema, nimetoka huko, kama baadhi ya watu walivyo. Vipi huko jamaa wanasemaje? Ataka kupata habari za mazungumzo yake alivyoyafanya, yamepokelewaje. Anasema shekhe hapa, wa hadha min a'zami abwab talbisi shaitan wa na'udhu billahi min dhalik. Na jambo hili min a'zami abwabi, ni miongoni mwa mlango ulio mkubwa zaidi katika milango ya talbisi shaitan, milango ya upotoshaji wa shaitan. Wa hadha min a'zami abwabi talbisi shaitan, na jambo hili ni miongoni mwa iliyo kubwa zaidi katika milango ya upotoshaji wa shaitani. Huu ni mlango shaitani anawaingia wasomi. Sasa anasema faida sasa, lakini huyu dai, mwalimu huyu, ustadhi huyu, idha dhakara akhlaq al-anbiya'i alayhim salam, akizikumbuka tabia za manabii alayhim salam, wa kaifa kanu akhlasa an-nas lillahi ta'ala, na vipi walikuwa hawa manabii ni watakasifu mno katika watu kumtakasia dini Allah, ma'a ma adhhara Allah ta'ala lahum, pamoja na yale ambayo ameyadhihirisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa wao, min ayatin adhimatin, katika miujiza iliyo mikubwa, abharat aqwamahum, iliyowaduaza watu wao.
Manabii walipewa miujiza mizito mizito ambayo iliwafanya watu wakaduaa, wakastaajabu. Sasa hawa manabii hawa pamoja na yale ambayo ameyadhihirisha Allah kwa wao, min ayatin ay mu'jizatin adhima, katika miujiza mikubwa, abharat aqwamahum, miujiza ambayo imewaduaza watu wao katika wale wafuasi na wale wenye kusikiza da'wa yao. Wa adhadat hujaj almuanidin, na ni miujiza ambayo imesambaratisha. Wa adhadat hujaja almuanidin, na miujiza hiyo ikasambaratisha hujja za wale wenye inadi. Maana manabii Allah aliwakirimu kwa kuwapa utume alafu akawapa miujiza. Waonaje Mtume Musa alayhi salam na ile bakora yake? Mfano Musa alayhi salam akiitupa inakuwa nyoka, bakora hiyo hiyo kaichapa bahari ikachanguka. Muujizat khariqa, walipewa miujiza mikubwa. Isa alayhi salam akapewa uweza wa kuwafufua wafu na kuwagusa vipofu wakaona. Bal mu'jizatu annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuna mawe yalikuwa yakimsalimia, bali kigogo kile cha mtende ambacho walikuwa wakipanda kuhutubu katika msikiti wake, kilipotolewa kigogo kile baada ya Mtume alayhi salam kutengenezewa membar, kile kigogo kikawa kinalia kumlilia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mti tu, muujizat adhima. Na hii ni sehemu ya miujiza. Manabii wamepewa mambo hayo ambayo huyo daia wala hana hata kidogo. Sasa shaka anasema wa ma'a ma anzala Allahu azza wa jalla ala almukhalifina lahum min aluqubati almutanawwi'a, na pamoja na yale ambayo aliyashusha Allah azza wa jalla juu ya wale waliowakhalifu mitume, ala almukhalifina lahum, juu ya wale ambao ni wapinzani wao. Kitu gani alikiteremsha kwao? Min aluqubati almutanawwi'ati, katika adhabu za sampuli mbalimbali. Yani ukiachilia mbali miujiza waliopewa, bali Allah subhanahu wa ta'ala aliwaadhibu baadhi ya waliowakhalifu manabii mbele ya macho ya manabii. Adhabu zikaja kwa watu wao ambao walikuwa wakiwapinga wakaangamia, kama tulivyoona kadhia ya Nabiullah Nuh, namna watu wake walioghirikishwa mbele ya macho yake, ikiwemo watu katika familia yake. Manabii walikirimiwa mambo yote hayo, lakini hebu angalia, walijiona, walikuwa na ujbu na kujinyanyua. Wa ma'a kulli dhalika, na pamoja na yote hayo, kanu alayhimus salam akhlasa an-nasi lillahi azza wa jalla, walikuwa hawa manabii alayhi salam ni wenye ikhlasi zaidi katika watu kwa Allah. Wa anzaha an-nas, na ni watakasifu zaidi katika watu. Wa aktharahum mujanabatan lirriyai was-sum'a, na ndio wengi wao na ndio wenye wingi zaidi hao manabii wa kujitenga, wa kujiweka mbali na hizo riya, kwa maana kujionyesha na matendo yao ya dini, wa sum'a, na kutaka kusikika. Yani manabii walipewa mambo makubwa kuliko waliopewa watu wengine, lakini hilo halikuwatia kibri, bali lilizidisha unyenyekevu na ikhlas. Jambo la 10, ad-difa'u anhum wa adamu at-tahawuni bilqadhi fi ahadihim walau min tarafin khafi. Ad-difa'u anhum ni kuwatetea hao manabii. Tumepata faida kwamba manabii wetu lazima tuwatetee. Wa adamu tahawuni bilqadhi fi ahadihim, na kuto kuonyesha kujali. Wa adamu tahawuni na kuto kupuuzia, ndio maana yake. Wa adamu tahawuni, na kuto kupuuzia, bilqadhi fi ahadihim, kwa kukubali kujeruhiwa katika baadhi yao. Fi ahadihim ay fi ba'dihim, katika kujeruhiwa katika baadhi yao. Walau min tarafin khafi, hata kama ni kwa ishara ya mbali, yani hata kama hilo tusi liko kwa mbali, hatukubali kwa manabii wetu. Anasema falaqilu ta'nafu nafsuhu, mtu mwenye akili inapata kinyaa nafsi yake. Ta'nafu ay tataqazzaz, inapata kigegezi Kwa lugha nyingine, falaqilu, mtu mwenye akili, ta'nafu nafsuhu, inapata kinyaa nafsi yake, wala tarda bilqadhi, wala hairidhii hiyo nafsi katika kutusi, hairidhii hiyo nafsi kutukana, fil muslimi almastur, kumtukana muislamu aliyesitiriwa hali yake, yani lam yudhkar bijarhin wala ta'dilin, muislamu ambaye ni mastur, hajatajwa kwa kuadilishwa wala kujeruhiwa. Nafsi ya muislamu haikubali mtu kama huyu kutukanwa. Yani muislamu wa kawaida tu ambaye wewe hujui uadilifu wake wala ubaya wake, unapoona mtu amemtusi huridhiki wewe, na hiyo ndiyo sawa, wala nafsi yako haifurahi kwa sababu huyu ni muislamu, kwa nini wamtusi? Fakaifa biman dhahara fadluhu min ammati almuslimin, vipi sasa kwa yule mtu ambaye imedhihiri fadhila zake mbele ya Waislamu wa kawaida? Vipi utaridhika kutusiwa mtu ambaye fadhila zake zimedhihiri kwa watu? Fakaifa biman dhahara fadluhu min ammati almuslimin, vipi sasa kwa yule ambaye zimedhihiri fadhila zake mtu huyo kutokea kwa Waislamu wa kawaida? Vipi Muislamu katika Waislamu ambaye fadhila zake zimedhihiri? Bila ya shaka huyu utamtetea zaidi. Ikiwa Muislamu wa kawaida tu ambaye ni mastur, yani hajulikani kwa jarhi wala kwa ta'dil, huwezi kukubali anapohujumiwa. Sasa vipi utakubali kwa Muislamu ambaye fadhila zake zimedhihiri mbele ya watu? Asema fakaifa biman dhahara fadluhu min ammati almuslimin, ni swali hiyo. Sasa ni vipi kwa yule ambaye zimedhihiri fadhila zake katika Waislamu wa kawaida? Huyo aliyedhihiri fadhila zake katika Waislamu wa kawaida lazima aheshimiwe, atetewe.
Bali asema swali jingine, fa kaifa bi ulamaihi, huyu tunamzungumzia ni mtu ambaye zimedhihiri fadhila zake lakini Muislamu wa kawaida. Fa kaifa bi ulamaihi, lakini vipi itakuwa kwa maulama wao hawa Waislamu? Yani vipi ukisikia mtu anamjeruhi mwanawachuoni kwa Waislamu? Fa kaifa bi ulamaihim, vipi kwa maulama wao hao Waislamu? Ni kwamba chuki zako kwa mtu huyo zitakuwa kubwa zaidi na utetezi wako utakuwa mkubwa zaidi. Sasa anasema ikiwa nyinyi hamkubali Muislamu tu asiyejulikana kutukana, bali hamkubali yule Muislamu aliyedhihiri fadhila zake baina ya Waislamu, hamkubali, bali hamkubali kutukana maulama wa Kiislamu. Maswali yanauliza hayo, bali anasema bal idha kana min ad-diyanati ad-difa'u an ulama'i sunnah al-mashhud lahum bil-ilmi wal-fadl, asema bali pindi itakapokuwa min ad-diyanati, ni katika dini, ni katika imani, ad-difa'u an ulama'i sunnah, watetea maulama wa sunna, al-mashhud lahum bil-ilmi wal-fadl, walioshuhudiliwa wao kwa ilmu na fadla. Ikiwa jambo hilo ni katika dini, yani kuwatetea maulama waliosimama katika sunna na fadla, ikiwa jambo hilo la kuwatetea ni katika dini, kwa huwa kadhalika, na ndivyo ilivyo hivyo. Fa kaifa yakunu sha'nu, vipi litakuwa jambo fi qudwati alulama, katika wale viigizo vya maulama. Fa kaifa yakunu sha'nu, vipi litakuwa jambo fi qudwati alulama, kwa wale viigizo wa maulama, wa masabihihim, na taa zao. Nani tunawazingatia kwamba ni viigizo vya maulama? Maulama wanaoiga watu gani? Al-anbiya, si ndio? Naam, maulama ni warithi wa manabii. Asema vipi itakuwa jambo kwa wale viigizo wa maulama, wa masabihihim, na zile taa za maulama, wa hum anbiyaullahi wa rusuluhu alayhim salam, na wao ni manabii wa Allah na mitume wao alayhim salam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين وبعد. Tunaendelea na darasa yetu ya risala hii min akhlaqi al-anbiya'i alayhim salam, na sehemu ambayo tunaendelea nayo ni maelezo ya al-muallifu hafidhahu Allah ta'ala fadilatu Sheikh Abdul Aziz ibn Muhammad As-Sadhan pale alipokuwa akihitimisha risala hii kwa kutaja baadhi ya athamarat, matunda na faida ambazo anazipata mtu kwa kujipamba na tabia hizi za manabii. Akasema min thamarati at-takhalluqi bi akhlaqi al-anbiya'i alayhim assalam. Akaanza kuzitaja kama tulivyosoma, na sisi walillahi alhamd tukaanza kusoma kutokea ya kwanza aliyoitaja, kisha zilizofuatia mpaka tukafika faida ya 10, ndio tuliyokomea katika darasa yetu ya jana, walillahi alhamd. Sasa leo tunaendelea na thamara au faida ya 11 katika kuzisoma hizi akhlaq za manabii wa Allah alayhi salatu wassalam. Yaqulu Sheikh الحادي عشرة البعد عن أبواب اليأس والقنوط والحذر من تلبيس الشيطان وتثبيطه. Faida ya 11 tuliyoipata katika kusoma risala hii ni albu'du, kujiweka mbali, an abwabil ya'si, kutokamana na milango ya kukata tamaa. Albu'du, kujiweka mbali, kujitenga, an abwabil ya'si, kutokamana na milango ya kukata tamaa, walqunut, na kurejea nyuma. Alqunut walyas maanahuma mutaqariban, maana yake ni kukata tamaa na kurudi nyuma, kuliacha jambo. Tumejifunza kwamba jambo hili halitakiwi, bali tunatakiwa tujiepushe na hili. Kadhalika walhadharu min talbisi shaitan, pamoja na kutahadhari kutokana na upotoshaji wa shaitan, wa tathbitihi, na ukwamishaji wake, ay wa ta'wiqihi, na uwekaji wake vikwazo. Ash-shaytan kazi yake ni kupotosha ili watu waiache njia ya haki na waelekee katika batil. Kadhalika shaitani katika uchochezi wake mbaya anaweka vikwazo katika mambo na kuweka vizuizi. Wewe ukitaka kuiendea kheri, basi anaifanya ngumu sana kwako na kukuwekea sababu mbalimbali, sababu ambazo zitakufanya usifanye kheri ile. Kwa hiyo watathbitihi, pamoja na kujihadhari na ukwamishaji wake sheitani. Hii ni faida ya 11. Sasa maelezo anasema shekhe wetu hapa, fa idha qaddamta nasihatan li ahadin, na pindi utakapoikadimisha nasaha kwa mtu yoyote. Fa idha qaddamta nasihatan, na pindi utakapoitanguliza, utakapoitoa nasaha yoyote, li ahadin, kwa mtu yoyote, faraddaha, na akaikataa nasaha hiyo, Faraddaha, na akaikataa nasaha hiyo, walam yakbalha, na hakuikubali. Sheikh anasema fala tayas minhu, basi usikate tamaa na mtu huyo. Fala tayas minhu, usikate tamaa na mtu huyo ukaona shauri yake bwana, basi tena mimi namwambia yeye habadiliki wala hanipatilizi, atajua mwenyewe. Hapana, usifanye hivyo. Fala tayas minhu, usikate tamaa na mtu huyo, wala min ghairihi, wala na mtu mwingine asiyekuwa yeye, mimman yastahiqu nusha, miongoni mwa yule ambaye anastahiki kupewa nasaha. Yani usiwakatie watu tamaa, sawa sawa ni mtu mmoja au wengi, yeyote ambao waona anastahiki nasaha, wewe toa tu, wape nasaha zako, usikate tamaa. Sheikh anasema bal istamirra fi da'wati almuqassirina bi'ilmin wa rifqin, bali endelea, bali istamir, endelea, fi da'wati almuqassirin, katika kuwalingania wenye mapungufu, wale wenye makosa mbalimbali. Fi da'wati almuqassirin, katika kuwalingania wenye mapungufu, biilmin, kwa elimu, wa rifqin, na kwa upole. Naam, tumia elimu yako kuwalingania watu mbalimbali ambao wana mapungufu katika dini, katika mielekeo ya maisha yao, wamepotoka kuiacha haki, walinganie uwarudishe katika njia ya sawa. Tumia ilmu, silaha ya kwanza hiyo katika da'wa, na hii ni silaha muhimu sana. Faala, silaha hii ya ilmu ina matokeo chanya, inafanya vizuri sana katika da'wa ilmu. Na mlinganizi aliyokosa ilmu hafai kuitwa mlinganizi. Ima asome kwanza au atafute shughuli nyingine afanye, atafute kijishamba chake huko akatie bustani, lakini sio kufanya da'wa kwa ujinga. Kadhalika silaha nyingine katika da'wa, arifqu, upole, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma kana arifqu fi shay'in illa zana wama nuzi'a an shay'in illa shana, haukupatikana upole katika kitu chochote isipokuwa upole huo utakipamba hicho kitu, na haukuondoshwa upole katika kitu chochote isipokuwa kitachafuka kitu hicho. Sasa shaka anasema endelea kuwalingania wenye mapungufu kwa ilmu na upole. Asema walau qaddara adamu istijabati al-aktharina lak, ijapokuwa itakadiriwa kuto kuitikia walio wengi kukuitikia wewe, lak, kukuitikia wewe. Walau qaddara adamu istijabati al-aktharin, ijapokuwa itakadiriwa kuto kuitikia walio wengi kukuitikia wewe. Yani hata kama da'wa yako haipati kabuli, kila unavolingania walio wengi hawakubali, hawafuati ule ulinganizi wako, hata kama hali itakuwa ni hiyo, endelea na da'wa muda wa kuwa kile ambacho wakilingania ni cha haki. Maana kuto kuitikiwa na wale ambao unawalingania, hili limewapata baadhi ya anbiya, kama tutakuja kuona. Wako manabii wamefanya da'wa kwa muda mrefu, miaka mingi sana, lakini hakuna waliowaamini isipokuwa watu wachache. Atautaja mfano hapo Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala. Bali pana manabii wamefanya da'wa hawakupata ila kijikundi kidogo cha watu.
Bali kuna wengine hawakumpata hata mtu mmoja, yani kalingania na hakupata mtu. Hao ni manabii, manabii wa Allah. Sikwambii sijui sheikh, dai, mwalimu, sijui, sikwambii hao manabii. Kuna ambao walikosa watu. Sasa hata kama ikikadiriwa wewe kutokupata mwitikio, Sheikh anasema fatadhakkar, nakumbuka, anna ba'd al-anbiya'i alayhim salam ma'a tuli muddati hayatihi lam yastajib lahu illa qillatun min qaumihi. Asema fatadhakkar, nakumbuka, anna ba'd al-anbiya'i alayhim salam, kwamba hakika baadhi ya manabii alayhim salam, ma'a tuli muddati hayatihi, pamoja na urefu wa muda wa uhai wake. Kuna manabii wamepewa umri mrefu kabisa katika da'wa. Asema lam yastajib lahu illa qillatun min qaumihi, hawakumuitikia yeye isipokuwa wachache katika kaumu yake. Wana manabii wameishi muda mrefu na kaumu zao wakifanya da'wa muda mrefu kweli, lakini hawakuitikiwa na jamii yao ila na watu wachache. Asema Sheikh, kanuhin alayhi salam, kama Nabiullah Nuh alayhi salam alikaa kwa watu wake kama mnavyojua miaka 1000 ukitoa 50, miaka 950, miaka mingi sana hiyo. Lakini Allah anasema katika surati Hud, wama amana ma'ahu illa qalil. Na hawakuamini pamoja naye Nabiullah Nuh isipokuwa wachache, pamoja na muda aliokaa kwao kufanya da'wa, lakini hawakuamini pamoja naye ila wachache tu. Sheikh anaendelea asema, bal inna ba'd al-anbiya'i, bali hakika baadhi ya manabii, lam yastajib lahu ahadun albatta, hakumuitikia yeye yoyote kabisa. Yani baadhi ya manabii, wallahu almusta'an, hawakupata mtu. Bal inna ba'd al-anbiya'i, bali hakika baadhi ya manabii alayhimus salam, lam yastajib lahu ahadun albatta, hakumuitikia yeye huyo nabii yoyote kabisa, hakupata mtu. Kama jaa fi alhadithi anhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi kutoka kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema, uridat alayya al-umamu, yameonyeshwa kwangu mimi mataifa. Na hapa aliletewa sura Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kaifa takunu alhalu ma'a al-umami wa anbiyaihim yawm al-qiyama. Alionyeshwa picha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam vipi itakuwa hali baina ya watu na manabii wao siku ya kiyama. Hali itakuwa hivi kama alivyoeleza Mtume alayhi salam, uridat alayya al-umamu, yameonyeshwa kwangu mimi mataifa namna yatakavyokuwa siku ya kiyama. Faqala alayhi salatu wassalam, faraitu an-nabiyya, na nikamuona mtume, wa ma'ahu ar-rahtu, na kiko pamoja naye kipote. Arrahtu inaitwa arraht ni pale idadi inapoanzia mina thalatha ila ashara, ni kuanzia 3 mpaka 10 ndio arrahtu. Kwa hivyo wasema Mtume alayhi salam, faraitu an-nabiyya, Nikamuona mtume, wa ma'ahu rahtu, na kiko pamoja naye kipote, yani watu wasiopungua watatu na hawazidi 10. Kuna manabii wataelekea kwa Mola wao na hao ndio wafuasi wao. Wan nabiyya wa ma'ahu ar-rajulu, na nikamuona nabii mwingine na yuko pamoja naye mtu mmoja, ar-rajulu ay alwahid. Wan nabiyya, na nikamuona nabii, wa ma'ahu, na yuko pamoja naye ar-rajulu, mtu mmoja. Wan nabiyya, na nikamuona nabii, walaysa ma'ahu ahadun, na hayuko pamoja na yeye yoyote. Walaysa ma'ahu ahadun, na hayuko pamoja naye hata mmoja, hana mtu. Hadha alhadithu muttafaqun alayhi, na hapa imetajwa kwa ufupi, min hadithi Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Hebu tizama hali hii, ikiwa manabii wa Allah yaliwafika haya katika da'wa, seuze mimi na wewe, kwa nini wakata tamaa? Endelea na da'wa. Tena una bahati wewe, si kwamba umekataliwa au haukubaliki, wakubalika. Katika darsa zako wanafunzi waja, katika msikiti wako waumini wapo, unahitajika huku na kule, ukenda watu wanakuhudhuria. Lakini maadhalika unakuwa mvivu au unakata tamaa, kwa sababu pengine wahitajia mkusanyiko mkubwa zaidi, wataka labda watu wajazane kama kwenye mipira huko. La, usikate tamaa. Hicho ambacho umekipata katika da'wa ndiyo makadirio yako hayo, na hiyo ni khair. Istamirra, na kuna uwezekano kwa ukweli wako na kuendelea kwako na da'wa bila ya kukata tamaa wala ya kuonyesha unyonge au kupunguza morali. Pengine Allah akawaongeza wafuasi katika da'wa na watu ambao wataamini. Kisha Sheikh anasema manabii walifikwa na hali kama hii tuliyoiona. Wa ma'a dhalika kullihi, na pamoja na hayo yote, kanu alayhimus salatu wassalamu, walikuwa yani manabii ishuke juu yao sala na salamu, mustamirina fi da'watihim, ni wenye kuendelea katika ulinganizi wao, liaqwamihim, wakiwalingania watu wao, ala ahsani siratin, juu ya uliokuwa mzuri zaidi katika mwenendo. Yani ule uchache wa wafuasi haukuwafanya waboronge boronge mambo, hawakuyaboronga mambo, bali waliendelea kufanya da'wa katika utaratibu ulio mzuri zaidi. Ala ahsani siratin, juu ya ulio mzuri zaidi katika utaratibu na mwenendo. Sira ni mwenendo. Ala ahsani siratin, juu ya ulio mzuri zaidi katika mwenendo. Wa asdaqi sariratin, na moyo uliokuwa na ukweli zaidi. Sarira ni qalb, yani ala asdaqi qalbin wa asdaqi sariratin, na juu ya moyo uliokuwa mkweli zaidi. Waliendelea hivyo. Ala ahsani siratin, juu ya ulio mzuri zaidi katika mwenendo. Wa asdaqi sariratin, na juu ya ulio na ukweli zaidi katika moyo. Kwa maana waliendelea na da'wa kwa mwenendo mzuri na moyo safi wenye ukweli. Sasa wewe na mimi kwa nini tukata tamaa? Sheikh asema fa kaifa biman yaghriqu fi bahri al-ya'si wal-qunut, na vipi sasa itakuwaje sasa? Fa kaifa, mambo yatakuwaje, hali itakuwaje?
Biman, kwa yule ambaye yaghriqu fi bahri al-ya's, anazama katika bahari ya kukata tamaa, walqunut, na kurudi nyuma, min awwali marratin, kwa ile mara ya kwanza tu, au marratin, au ndani ya mara kadhaa. Fakaifa, mambo yatakuwaje? Biman, kwa yule ambaye yaghriqu fi bahri al-ya'si, anazama katika bahari ya kukata tamaa, walqunut, na kurudi nyuma katika mambo, yani anaongoza katika kukata tamaa, min awwali marratin, tena kutokea mara ya kwanza tu, au marratin, au kwa mara kadhaa. Yani pana watu mwanzo tu wa da'wa yake, alipoanza tu akapata vikwazo hivi na vile, zikampata changamoto, hapo hapo anakata tamaa, mimi bwana sifanyi tena bwana. Ikiwa ni mtu kapelekwa da'wa labda mahali huko katika mji mwingine, kafika kuanza tu da'wa akafanywa vitimbi na watu wa mji huo, anasema basi bwana, mimi naondoka hapo kwenye msikiti wenu bwana, tafuteni dai mwingine, mimi siwezi mambo haya. Mara ya kwanza tu kutihaniwa akata tamaa. Na wengine wanaendelea na da'wa, lakini mara kadha wa kadha wanakuwa ni watu wa kurudi nyuma. Kila saa mkamsihi, mkambembeleze, mumthibitishe, baki bwana, usiondoke, mpaka mumtie maneno ndio moyo warudi. Vipi kwa watu kama hawa? Bila ya shaka hichi ambacho wanakifanya hakitakiwi. Kuna watu kwa kweli wamezama kwenye ukataji wa tamaa katika da'wa, hawana moyo kabisa. Hili lilikuwa ni swali, jawabu lake hali ni mbaya kwa mtu kama huyu. Sheikh anasema Allahumma inna nas'aluka biasma'ika alhusna, dua hiyo. Ewe Allah, hakika sisi tunakuomba wewe kupitia majina yako mazuri, wa sifatika alula, na kupitia sifa zako takatifu, anta hadiyana li ahsani alakhlaqi, utuongoze sisi katika zilizokuwa nzuri, utuongoze sisi li ahsani alakhlaqi, kwa zilizokuwa nzuri katika tabia. La yahdi li ahsaniha illa ant, haongozi kwa zilizokuwa nzuri katika tabia isipokuwa wewe. Wa antasrifa anna sayyi'aha, na utuepushie sisi zilizo mbaya katika tabia. Wa antasrifa anna sayyi'aha, na utuepushe sisi na zilizo mbaya katika tabia. La yasrifu sayyi'aha illa ant, haepushi zilizo mbaya katika tabia isipokuwa wewe. La yasrifu an sayyi'aha, hakuna ani, La yasrifu sayyi'aha illa ant, haepushi zilizo mbaya katika hizo tabia isipokuwa wewe. Allahumma kama hassanta khalqana fahassin akhlaqana. Allahumma kama hassanta khalqana, ewe Allah, kama ulivyoyafanya mazuri maumbile yetu. Allahumma kama hassanta khalqana, kama ulivyoyafanya mazuri maumbile yetu, fahassin akhlaqana, tunakuomba zifanye nzuri tabia zetu. Allahumma inna na'udhu bika min munkarati al-akhlaqi wal ahwa'i wal adwa, ewe Allah, hakika sisi tunajikinga na wewe, tutafuta hifadhi na himaya. Hakika sisi tunajikinga kwako min munkarati al-akhlaq, Kutokana na zilizo ovu katika tabia, wal ahwai, na matashi maovu, wal adwai, na magonjwa. Al adwa jamu da. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa jami'il anbiya'i wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Wa sallallahu, naam sali Allah, wa sallama, na salimu, ala nabiyina, juu ya mtume wetu Muhammadin, mtume Muhammad, wa alihi, na watu wa nyumbani kwake, kwa maana juu ya watu wa nyumbani kwake, wa sahbihi, na masahaba zake, wa jami'il anbiya'i, na manabii wote, wa tabi'ihim biihsanin, na wenye kuwafuata wao kwa wema, ila yaumiddin, mpaka siku ya malipo, yani ila yaumil qiyama. Risala hii imekwisha, imeishia hapo. Risalatun adhima, ni kitabu chenye faida nyingi, walillahi alhamd. Tumemaliza kukisoma, lakini huenda tumebakisha kukifahamu vizuri na kukifanyia kazi kwa yale yote ya haki yaliyokuja ndani yake. Kitabu chetu tulikianza katika mukaddima, kilikuwa kina mikaddimati 18. Sheikh aliweka tangulizi 18, mnakumbuka eh? Kisha baada ya hizo tangulizi akaanza kutaja baadhi ya tabia za manabii alayhimus salatu wassalam, kwa kuzitaja na kutoa mifano hai kwa kuwataja baadhi ya anbiya. Kawataja manabii wengi sana, walillahi alhamd. Tabia ambazo amezitaja kwenye risala hii, kataja tabia 20 miongoni mwa tabia za manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, akianza na ile ya kwanza, khashiyatuhum alayhimus salamu lillahi azza wa jalla, akaendelea mpaka akahitimisha na ya mwisho ambayo ameitaja, ambayo ni adhimu thiqatihim alayhimus salamu billahi azza wa jalla wa husnu dhannihim bihi subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ndio ya 20. Akataja tabia 20, kisha akahitimisha kwa kutaja thamarat min thamarati at-takhalluqi bi akhlaqi al-anbiya'i alayhimus salam. Huo ndio ulikuwa mweko wa risala yetu. Sawa sawa, tumemaliza. Tuandike tarehe sasa. Kana al-faraghu min qira'ati hadhihi ar-risala ma'a at-talibat masaa يوم الثلاثاء 28 من شهر جمادى الأولى لعام 1445 الموافق 12 ديسمبر لعام 2023 ميلادية، في مسجد زينب بنت جحش عند معهد شيخ الإسلام ابن تيمية للحلقات العلمية في قسم النساء.